Kambi ya kizuizi ya Guantanamo, ambayo wakati mwingine huitwa Guantanamo Bay au Gitmo au pia Camp X-Ray, ni gereza la kijeshi la Marekani ambalo huwaweka kizuizini wafungwa bila kuwafungulia mashtaka. Kutokana na chunguzi za wanaharakati wa haki za binadamu, madai ya mateso na hali za kinyama wanaopitia wafungwa katika gereza hili linakifanya kizuizi hiki cha wafungwa hasa wa makosa ya ugaidi na yale ya kivita kuonekana kama kizuizi cha kutisha zaidi ulimwenguni. Historia ya Guantanamo inarudi nyuma zaidi ya karne moja hadi wakati wa vita ya Uhispania na Marekani ya mwaka 1898. CUBA ilikuwa chini ya himaya ya Hispania. Umiliki wa Hispania ulipopungua, wa CUBA walipigania uhuru wao. Kama kawaida, Marekani ilijiunga kumsaidia jirani yake CUBA. Vita vilipoisha, Hispania iliachia udhibiti wake nchini CUBA na katika maeneo mengine kama Puerto Rico, na baada ya miaka mitatu baadaye CUBA ikawa taifa huru. Ukilitazama taifa la Marekani na mifumo yake ya kiitikadi, huwezi kupinga kwamba endapo taifa hili kubwa duniani litakapotoa msaada kwako, basi ujue kwamba huwa haurudi mikono mitupu. Kwa asilimia nyingi ni lazima kuwe na malipizi. Huwezi kuchomoka kizembe bure bure tu. Baada ya CUBA kusaidiwa katika harakati za kuifukuza Spain, CUBA ilihitajika kukodisha, kuuza kipande cha eneo la ardhi fulani kwa Marekani. Huo ulikuwa ni mkataba wa malipizi ya msaada. Na eneo mojawapo lililotamaniwa na Marekani lilikuwa ni fukwe ya Guantanamo, na mkataba huu ulisema na nukuu, haki za Marekani huko Guantanamo ziko wazi na hazipingiki. Kwa mkataba uliotiwa saini mwaka 1903 na kuthibitishwa tena mwaka 1934, Marekani inatambua uhuru wa mwisho wa CUBA juu ya eneo tajwa lililozunguka hadi katika mkoa wa Oriente CUBA hadi karibu na mwisho wa kisiwa. Kwa upande wake, CUBA itatoa mamlaka na udhibiti kamili wa Marekani kupitia ukodishaji wa kudumu ambao unaweza kubatilishwa kwa makubaliano ya pande zote. Kwa kukodisha kwa bei ya chini ya dola 3386.25 kila mwaka, jeshi la wanamaji la Marekani litapata bandari yake bora zaidi ya asili kusini mwa Charleston, pamoja na ekari 19,621 za ardhi zinazotosha kwa majengo 1400 na viwanja viwili vya ndege. Na kupitia mpango na mkataba huu, raia wa CUBA watajipatia ajira 3700 kwa ajili ya mafundi na vibarua watakaosaidia kuendesha shughuli mbalimbali za kambi kwa malipo ya mshahara wa dola milioni 7 kila mwaka kwa wakazi wa eneo hili la Oriente. Mkataba uliendelea. Ni mkataba uliowekwa na kutiwa saini na serikali ya rais wa kwanza wa CUBA Thomas Estrada Palma na serikali ya wawakilishi wa Marekani huko CUBA chini ya utawala wa rais wa Marekani Theodore Roosevelt. Mkataba huu ndiyo sababu kuu ya taifa la Marekani kumiliki eneo la Guantanamo. Kama wanavyosema, eneo hili ni strategic point, na ndio maana Marekani imelishikilia na kujenga jela na kambi zake za kijeshi. Wakati Fidel Castro alipoingia madarakani nchini CUBA miaka 1950, kulikuwa na kipindi kirefu cha ushindani na ubatilishaji wa mkataba huu ambapo hatma ya Guantanamo ilionekana kuwa shakani. Kama jarida la Time lilivyoripoti katika toleo la Septemba 12 mwaka 1960, Castro alitishia kulifukuza jeshi la wanamaji ikiwa Marekani itaendelea kuingilia uchumi wa CUBA. Hata hivyo, alisema pia alijua kuwa ikiwa atafanya hivyo, Marekani inaweza kukichukulia kitu hiki kama kisingizio cha kumshambulia na kumwondoa. Castro aliendelea kuelezea kuchukiza kwake na uwepo wa Marekani katika taifa lake alipolipigania kwa umwagaji wa damu. Pamoja na visanga vya Castro, mkataba uliowekwa saini mwaka 1903 wa ukodishaji na umilikishi wa ardhi ulibakia pale pale, kama vile vile familia na kambi za kijeshi za Marekani zilivyobaki bila kusogeza hata nusu ya hatua. Na katika madaraka yake, Che Guevara alifanikiwa kukwepa na kudhibiti njama za kutaka kumpindua, ikifikia idadi ya njama 600 zilizotekelezwa na serikali za nchi za Magharibi wakishirikiana na vibaraka na viongozi wa CUBA. Na kwa muda wa miongo mingi toka utawala wa Castro, mzozo wa Guantanamo Bay umekuwa swala la msingi na hoja ya moto inayojadiliwa sana katika Marekani na CUBA. Kwa miongo kadhaa, CUBA inasisitiza kuwa Marekani irudishe eneo hilo ambalo lilichukua kwa nguvu mnamo mwaka 1998.
Mpaka hapa na uhakika umepata picha fulani kuhusu CUBA na sababu ya Marekani kushikilia eneo la GUANTANAMO Bay, ukiunganisha na mgogoro wake ambao haujaisha hadi leo hii. Hivyo basi tuanzie hapa. Nini kusudi kuwepo kwa gereza la kijeshi la GUANTANAMO? Na mantiki yake ni nini haswa? Na kwa nini linatisha na kuogopwa sana? Unaweza kujiuliza. Lakini je, wajua kuwa GUANTANAMO ni gereza lenye ulinzi mkali ulimwenguni na gereza la gharama kubwa zaidi ulimwenguni? Gereza hili limeshikilia karibu wafungwa 800 katika historia yake yote. Hadi Julai 19 mwaka 2021 kulikuwa na wafungwa 40, wengi wanazeeka na kuzidi kuwa dhaifu. Kulingana na ripoti, gharama ya kuendesha gereza hili ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500 ambazo ni takriban shilingi trilioni 11.5 za Tanzania. Na hii ni kwa mwaka, huku ikigharimu dola milioni 13 ambazo ni takriban shilingi bilioni 29.9 kwa kila gharama ya kumhudumia mfungwa mmoja. Hii ni zaidi ya mara 350 ya gharama ya kumhudumia mfungwa mmoja katika vituo vingine vyenye ulinzi mkali nchini Marekani. Sehemu ya gharama hii kubwa inatokana na idadi ya askari na wafungwa. Kuna wanajeshi 1800 walioko katika gereza hili la GUANTANAMO ambao hulinda wafungwa 40 waliobakia, na kila askari jeshi 45 humlinda mfungwa mmoja. Zaidi ya hayo, kwa sababu ya eneo nchini CUBA, bidhaa na huduma zote lazima ziagizwe kutoka nje. Gharama za usafirishaji zitahusika hapa. Kama ilivyokuwa ikisemwa, gereza hili halipo katikati ya maji. Watu wengi hudhani gereza hili limejengwa katikati ya maji ya bahari. Si kweli. Mtu asikudanganye. Gereza hili linapatikana katika fukwe za bahari ndani ya kambi ya jeshi la kikosi cha wanamanaji la nchi ya Marekani, na ndio maana linaendeshwa na askari jeshi na sio polisi. Kufuatia vita dhidi ya Afghanistan katika kukabiliana na mashambulizi ya ugaidi ya Septemba 11 mwaka 2001, Marekani ilitaka mahali salama pasipo na mfungamano au kutofikiwa na sheria za kimataifa kabisa ili kuhifadhi mamia ya wafungwa kutoka nchi kadhaa zilizo na zinazoshutumiwa na majeshi ya Marekani, hasa katika ugaidi na uhalifu wa kivita, wakihusishwa na uhusiano na Al-Qaeda au Taliban. Utawala wa rais wa wakati huo George W. Bush ulitangaza vita vikali dhidi ya ugaidi, na hizi zilikuwa ni hasira za kumbukumbu ya machungu ya mashambulizi ya kigaidi makubwa zaidi kuwahi kutokea katika ardhi ya Marekani. Na punde tu mwaka 2002 serikali ya George W. Bush uliamuru mara moja ujenzi wa gereza hili la kutisha na la kijeshi lililoko katika kambi ya kikosi cha jeshi cha wanamaji cha Marekani huko GUANTANAMO, katika sehemu ya kusini mashariki mwa CUBA. Miezi 18 baada ya kuanzishwa, kituo hicho kilishikilia mamia ya wafungwa. Mfungwa mdogo zaidi aliyezuiliwa katika kituo hicho alikuwa na umri wa miaka 15, huku mkubwa zaidi akiwa na umri wa miaka 73. GUANTANAMO inachukuliwa kama sehemu inayotisha zaidi kwa mateso na unyanyasaji mkali wanaofanyiwa wafungwa, na sehemu hii ni ishara ya ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Na sababu ambazo zinafanya gereza hili kuonekana hatari na linalotisha, na kwa asilimia kubwa wafungwa huomba bora wahukumiwe hukumu hata ya kifo kuliko kupelekwa katika kizuizi hicho hatari zaidi ulimwenguni, ni kama zifuatazo. 1. Kuwekwa kizuizini bila kufunguliwa mashtaka na unyanyasaji. Cha kutisha zaidi utakapoingizwa katika jela hii, sheria za Marekani na sheria za kimataifa hazina uwezo wa kukusaidia. Serikali ya Bush ilidai kuwa jela hiyo haiko Marekani na hivyo wafungwa hawapasi kuwekewa mfumo wa sheria wa Marekani. Hata hivyo, mwaka wa 2004 Mahakama Kuu ya nchini Marekani ilitoa uamuzi kwamba wafungwa wote wanaoshikiliwa na jeshi la Marekani wanapaswa kuwa chini ya mfumo wa sheria wa Marekani. Wafungwa wengi hukaa miaka na miaka katika jela hii bila kuona hata sura ya mwanasheria au kuitwa hata mbele ya jaji. Wafungwa wa zamani wameripoti kupigwa na kutendwa kikatili, hasa kimwili na kiakili, kwa kupewa vidonge vya kukata usingizi kwa makusudi, kulazimishwa kusimama kwa muda mrefu, na baya zaidi ni udhalilishaji wa kingono na kimwili au ubakaji. Asilimia kubwa wafungwa hupitia mambo haya, hasa la kubakwa. Ukiunganisha hapo nyuma walikuwa hawana haki yoyote ya kisheria. Ukipelekwa katika gereza hili, hakika umepelekwa shimoni. Kiufupi, utakuwa umefutwa kabisa katika ramani ya dunia. 2. GUANTANAMO ni jela iliyokufa au shimo la giza.
Wafungwa hawana haki ya kutembelewa au kuonana na mtu yoyote. Hufungiwa katika vyumba vidogo na hukaa peke yao kwa muda mrefu wa miaka na miaka wakiwa na pingu zilizozunguka miguu yao, kama ilivyosemwa na baadhi ya wafungwa waliopata bahati ya kuachiwa na kufanya mahojiano na mashirika ya haki za binadamu. Kwa muda mrefu wafungwa hukaa na kutazama mapaa ya sel zao, na kwa wiki wengi wanaweza wasiruhusiwe hata kutembea tembea ndani ya fensi zenye ulinzi mkali ulimwenguni, walau hata kuona jua. Kwa kweli ni ukiwa na upweke wa hali ya juu. Ni zaidi ya shimo lenye giza totoro ukiwa ndani ya gereza la Guantanamo. Hebu fikiria kukaa sehemu ambayo hata kuongea na mwenzako ni shida, kukaa kwenye kichumba kidogo ukitazama dari muda wote. Wafungwa wengine waliripoti kuruhusiwa kuoga mara mbili tu kwa wiki. Kulikuwa na askari wastaarabu wachache, lakini wengi walikuwa ni makatili sana. Wafungwa walioachiwa huru miaka kadhaa iliyopita waliripoti katika mahojiano yao. Tatu, sheria na adhabu kali. Gereza hili lina sheria kali na adhabu. Vilevile wafungwa wakikiuka maelekezo hukumbana na adhabu kali sana. Kumbuka kuwa wafungwa hawa wanashutumiwa na makosa ya ugaidi na yale ya kivita. Wafungwa wengi waliripoti kupitia mateso makali, hasa kipindi cha mahojiano ya kutaka ukweli kuhusu kesi za ugaidi zinazowakabili. Ili kupata data, wafungwa hupitia adhabu kali ili kutaja wahusika wengineo. Walidai usiombe kukumbwa na hili. Uoga na hofu ni maisha ya kawaida katika jela hili. Muda wote mfungwa hajui nini hatima yake na hajui baada ya dakika 5 mbele nini kitamtokea. Ni maisha ya kutisha endapo mtu ukiwa hujui nini kinakuja kwako baada ya muda fulani. Hapo hapo pengine unaweza kusikia kelele za maumivu za mfungwa mwingine zikitoka katika chumba ambacho huoni kinachojiri. Kwa mfano rahisi, unaweza kuchukua picha wewe mwenyewe, labda kama unaumwa jino, umekwenda hospitali na daktari akakwambia unatakiwa kuling'oa. Nikuulize mwana SNS, huwa unajisikiaje ikiwa mwenzako wa pembeni ametangulia kuingia kwenye chumba cha daktari, alafu ndani ya chumba cha daktari ukasikia kelele za mgonjwa mwenzako zikitoka kwa maumivu makali? Binafsi huwa nakosa amani, pengine natamani kurudi nyumbani, yani unaweza ukatamani kukimbia. Sasa fikiria ukiwa katika kizuizi ambacho huwezi hata kukimbia. Nadhani ni hatari zaidi. Ni mambo machache ambayo wafungwa wengi hupitia katika gereza hili, na kwa kiasi kikubwa mambo haya yanalifanya gereza hili kuogopwa zaidi. Ndani ya gereza hili hakuna uhuru kama ilivyo katika magereza mengine. Kama mfungwa kwa muda mwingi unashindwa kujielewa kama wewe ni binadamu mwenye haki, hasa ukizingatia mateso na shida unazopitia katika gereza hili. Mipango ya kukifunga kituo hiki limekuwa ni swala la kisiasa la kurushiana mipira, hasa kwa viongozi wakubwa nchini Marekani. Ni mchezo wa danadana huku na kule. Mwaka 2006 aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Kofi Annan alisema Marekani inapaswa kulifunga gereza la Guantanamo Bay haraka iwezekanavyo, akiunga mkono hitimisho muhimu la jopo huru lililoteuliwa na Umoja wa Mataifa. Wakati wa uongozi wake, George W. Bush alisema angependa kuona Guantanamo Bay ikifungwa, lakini haitakuwa rahisi. Mrithi wake Barack Obama aliahidi kufunga kituo cha kizuizini cha Guantanamo, na katika siku yake ya pili ofisini alitia saini agizo kuu la kukifunga ndani ya mwaka mmoja, na hilo halijawahi kutokea. Mpango wa Barack Obama ulikwama baada ya nchi zao na mataifa mengine kukataa kuwapokea wafungwa hao. Mpango huo pia ulikabiliwa na upinzani wa kisiasa kutoka kwa viongozi wa Republican ambao walitaka kituo hicho kibaki wazi. Republican walisema kuwa Guantanamo ni chombo muhimu katika vita dhidi ya ugaidi. Zaidi ya hayo, raia wengi wa Marekani pia hawakutaka wafungwa wa Guantanamo katika ardhi ya Marekani. Mnamo mwaka 2018, rais wa zamani Donald Trump aliapa kuliweka jela hili wazi na kutia saini agizo lake kuu la kutengua agizo la Obama la kutaka kulifunga gereza hili. Kwa Trump, gereza hili lilikuwa ni kituo bora kwa ajili ya kukomesha ugaidi. Na sasa Rais Joe Biden amerejesha juhudi za serikali ya Obama kufunga gereza hili. Mnamo Julai mwaka 2021, mfungwa wa Morocco Abdul Latif Nasser alikuwa mfungwa wa kwanza kuhamishwa chini ya utawala wa Biden. Alikuwa akishikiliwa na Marekani tangu mwaka 2002 bila kufunguliwa mashtaka. Takriban wafungwa 540 waliachiwa wakati wa urais wa Bush mwaka 2001 hadi 2009. Takriban wafungwa 200 wakati wa utawala wa Obama 2009 hadi 2017, mmoja wakati wa urais wa Trump mwaka 2017 hadi 2021 na mmoja wakati wa urais wa sasa wa Joe Biden. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Kwako wewe unalichukuliaje gereza hili? Ikiwa historia ndefu ya gereza hili kuanzia utawala wa Rais Bush na ule wa Trump ukathibitisha uwepo wa gereza hili ni wa muhimu, basi itakuwa ni vigumu sana kwa kambi za jeshi la Marekani huko Guantanamo na gereza hili la kutisha kufungwa. Natumai makala hii imekujuza vya kutosha na mapya kuhusu gereza hili la Marekani huko nchini CUBA, na pengine imekuongezea upeo wa kujua mambo mengi mapya. Tupia komenti yako na subscribe ili kuendelea kupata makala hizi zenye kuelimisha na kukujuza mambo mengi.